Mama Samia, moto moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza huyu hapa, huyu tunampenda,
Ni siku ya pili mkoani Lindi. Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, akiendelea kuinadi ilani ya CCM kwa wananchi.
uhakika huyu hapa, huyu tunampenda, Rais Samia, tunampenda.
Alibisha hodi Lindi, akianzia Ruangwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na hatimaye leo ni Mchinga na Lindi mjini.
Bado kuna watu wamekaa kweli. Tusahaje. Oktoba tiki, Oktoba tunatiki, Oktoba tiki, Oktoba tunatiki, Oktoba tiki, Oktoba tunatiki.
Dr. Samia akiendelea kuuchapa mwendo akiwa ameshafanya kampeni katika mikoa 16 huku akihutubia mikutano 59 hadi sasa. Maelfu ya watu wanaendelea kumiminika katika mikutano yake.
Watatoka unyoya, yani zero kwa CCM, wabunge wetu weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera.
Na sasa ni Mchinga, na hapa ndipo Mchinga penyewe.
Kaonyesha matumaini katika miradi ya kimkakati aliyoiacha mtangulizi wake, lakini ameanzisha na ya kwake mipya. Kwa kweli katika mazingira hayo, Samia 29 Oktoba ni kura za kishindo. Wananchi waendelee kumchagua kwa sababu kwanza ni kiongozi thabiti. Anaposema kazi na utu anamaanisha. Watu wangapi walikuwa magerezani kawatoa? Watu wangapi walikimbia nchi wamerudi? Lakini kiongozi madhubuti, nchi nyingi baada ya korona ziliyumba, yetu ndio kwanza ilisimama katika huduma za maji, afya na elimu. Mama amefanya nchi kuwa moja na nchi yenye amani. Mimi nafikiri chaguo jema ni hilo.
Kweli tunampenda na tutaendelea kumpenda. Ametuletea mambo mengi, mashule, mahospitali, maji, mabarabara. Kwa hiyo ndio maana tunampenda Mama Samia, anajali sana Tanzania.
Wananchi wa mkoa wa Lindi pamoja jimbo la Mchinga ni wakulima wakubwa wa zao la korosho na ufuta. Tangu awamu ya sita imeingia, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na juhudi zake amehakikisha anatafuta masoko ya uhakika wa zao la korosho na ufuta. Kutokana na jambo hilo, tunaona kwamba zao la ufuta na zao la korosho limekuwa mkombozi mkubwa kwa mkulima mkoa wa Lindi.
Ni vitu vingi sana ametuboreshea mahospitali, akina mama tunajifungua vizuri, mashule watoto wetu wanasoma vizuri.
Wagombea ubunge katika majimbo ya mkoa wa Lindi wanaeleza namna CCM ilivyotekeleza ilani ya CCM 2020-2025, huku wakinadi ilani mahsus iwahusuyo wanalindi.
Tumepata mafanikio yanayoonekana kwa upande wa upatikanaji wa huduma za maji, afya, elimu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya simu na mengine mengi. Mafanikio hayo yamerahisisha na kuboresha maisha ya wanamchinga. Hata hivyo, bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Ni imani yangu kwamba baada ya wanamchinga kukupa kura nyingi za kishindo Oktoba 29, 2025, katika miaka 5 ijayo mambo makubwa yatafanyika.
Liwale imefunguka leo, sio ile ya miaka tunayojua sisi. Miradi ulioileta Mheshimiwa mgombea ya zaidi ya bilioni 140. Kwa mchanganuo mfupi nitakaosema, nianze tu na umeme. Vijiji vyote 76 vina umeme. Elimu umeleta bilioni 13 kwa ajili ya kujenga mashule.
Umetupatia bandari, baada ya miezi 6 bandari itakuwa tayari.
Ndugu zangu, ile bandari ni international. Tuchukue fursa ya bandari ya Kilwa, tutapata meli kutoka sehemu mbalimbali. Msumbiji wataleta samaki wao, Kenya wataleta samaki wao, Somalia wataleta samaki wao. Kutakuwa na soko kubwa sana Kilwa, ndugu zangu.
Barabara zetu serikali imefanya kazi kubwa, lakini tulikuwa tunaomba tena utuongezee zaidi ili tuweze kuharakisha maendeleo ya jimbo la Kilwa.
Lipo swala hapa Lindi la kuanza utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG. Mama, ninajua una dhamira ya dhati na jambo hili kwa sababu umeshaliweka katika ilani. Tunaomba ulisukume lianze, kwa sababu wewe mama yetu tunajua unaloahidi ndio unalitekeleza. Lakini bandari yetu ya Lindi inatumika sasa hivi kusafirishia bidhaa mbalimbali kwenda Komoro. Tunaomba bandari yetu ifanyiwe upanuzi na ukarabati ili iweze kuwa mzuri zaidi.
Ni dhahiri kuwa kazi iliyobaki ni moja tu ifikapo Oktoba 29, nayo ni kuipigia kura CCM ili iendeleze kazi nzuri iliyokwisha kuifanya.
Ilani hii inakuja kutukomboa na kufungua milango ya mkoa wetu, lakini pia nyie na Lindi Manispaa. Lindi Manispaa ndiko ambako mradi mkubwa LNG utakuja kutekelezwa. Na mradi huu pamoja na mazungumzo yote kwenye utekelezaji ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kauweka kwenye utekelezaji. Mnajua jitihada za serikali ya kufufua usafirishaji wa anga pamoja na ununuzi wa ndege, serikali inajenga viwanja nchi nzima. Kwa nini Lindi tumekuwa kiwanja cha mwisho kujengwa? Kiwanja chetu kina njia kuu tatu zenye maeneo 6 tofauti na viwanja vyote Tanzania. Ilikuwa lazima viwe kwenye mpango uliotulia ambao unaeleweka na umuhimu wa kujenga kiwanja hiki. Leo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30, uwanja wetu wa Lindi umeingia maalum kwa ajili ya kujenga uwanja huu wenye njia hizo tatu. Unaweza kutua kutoka popote ili uende sambamba na uendeshaji wa mradi wa LNG. Lindi oye! Ndugu wana Lindi, tunajua sisi tuna hii fukwe ya bahari kutoka Likotwa kule inaenda mpaka huku chini. Fukwe hii inatishia kula ardhi. Hata ukipita hapo unaona barabara yetu inakwisha. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka eneo la ukuzaji wa mazingira pamoja na ujenzi wa ukuta kwa hatua kwa hatua ili kukinga mmomonyoko wa kuja mjini. Sasa tunamwachaje Dr. Samia ili tupate nani atujengee fukwe yetu? Lindi mjini oye!
Binadamu anashindana ama anatofautiana na mnyama kwa sababu ya matumizi ya akili tu. Tazameni miaka 5 iliyopita, 7 iliyopita, hali tuliyokuwa nayo kidiplomasia, kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla wake, na linganisheni na hali tuliyokuwa nayo hivi sasa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mtaona tofauti kubwa. Na kwa sababu hiyo, kama hutaki kutumia akili yako, basi lazima mwisho wa siku utakudhuru ujinga wako.
Mimi ni mwana CCM ambaye niliokawa muhasi naamua kurudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani na kurudi sio dhambi.
Mimi nimekuja kuunga mkono juhudi za Mama Samia. Kwa hiyo sina zaidi, mimi ni mwanachama, nimetokea kwenye chama cha Kafu. Kwa hiyo kinachoendelea leo, nimerudi nyumbani, nimeungana na mama watoto.
Nimezipitia ilani za vyama vyote vya siasa, vyote. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye leo ameishika Mama Samia inakuja kuifungua Lindi. Zimepita ilani nyingi tu tangu uhuru wetu, lakini ilani ambayo leo tunayo, kuna ilani kuu ya taifa, kuna ilani za mikoa na wilaya. Waheshimiwa, nyinyi Lindi mnaijua. Tulikuwa tunauliza Lindi yetu iko wapi? Lindi yetu, hakuna chama kilichokuja na ilani kuja kuifungua Lindi. Lakini leo Mama Samia anatuambia ya mradi mkubwa kabisa wa gesi. Ndani ya ilani yako mradi huo upo.
Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutafuta suluhu za matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi wa Lindi, ikiwemo kuimarisha miradi ya huduma za jamii kama vile miundombinu ya barabara, kuboresha huduma za afya, elimu, usafiri na usafirishaji pamoja na kilimo.
Kwa upande wa maji, tunajua kazi nzuri iliyofanyika kwenye awamu ya kwanza, lakini mradi ule una awamu ya pili ambao unakwenda kufaidisha vijiji vingine 10 vya Mchinga ambavyo bado havijapata maji. Lengo letu ni kuona kila mwanamchinga anafaidika na maji safi na salama. Hilo ndio lengo letu. Kwa tutaendelea, kama sio mradi ule, ni kuchimba visima na kuhakikisha tunapata maji mengi ili wanamchinga mfaidike na maji safi na salama. Lakini upande mwingine, kwa upande wa kilimo, tutaendelea na ruzuku za pembejeo. Tutaleta salfa bure, dawa za kuua wadudu bure, lakini dawa za ugonjwa wa blight pia bure, ili mikorosho ilimwe, ipuliziwe na korosho zizaliwe nyingi. Ndugu zangu, tunafanya hivyo ili kujenga uwezo wa mkulima. Tungemtaka mkulima afanye kila kitu mwenyewe, mazao yanayopatikana sasa yasingepatikana, kwa sababu mashamba yale yasingekuwa yanapewa huduma inayostahiki. Kwa hiyo tunatoa ruzuku ili wakulima wapate kuhudumia mashamba vizuri, korosho izaliwe, fedha ingie nyingi, ili huko mbele muweze kusimama kwa miguu yenu. Lakini kwa kipindi hicho tutaendelea na ruzuku za dawa, pembejeo na yote yanayotakiwa. Lakini mbali ya hayo, tunaendelea pia kuhangaika kutafuta masoko yenye bei kubwa. Tunaendelea na uzuri ni kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani umefanya kazi nzuri sana. Ni mfumo ambao ulikuwa mzito kukubalika, lakini ulipokubalika umefanya kazi nzuri sana. Nataka niwahakikishieni, kinacholetwa na serikali yenu mjue kina manufaa. Tukubalieni tukifanyie kazi. Lakini nataka niwaambie, hakuna chama kitakachoweza kwa sasa hivi kulinda na kuinua utu wa Mtanzania kama sio Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na ndio maana tumekuja na hii kauli mbiu ya kazi na utu. Wanamchinga sijawasikia, kazi na utu, kazi na utu, tunasonga mbele. Manake nini? Manake tupeni ridhaa yenu Chama cha Mapinduzi, tuendeshe nchi hii tena kwa miaka 5 ijayo. Huko mbele tutakuja tena, mtatufanyia tathmini, tutakuja tena.
Aidha, ilani ya CCM 2025-2030 katika ukurasa wa 29 na 30 imebainisha kuwa CCM itafanya upanuzi na ukarabati mkubwa katika barabara za Dar es Salaam, Kibiti, Lindi, Mingoyo kilomita 161 pamoja na kukamilisha ukarabati wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Lindi.
Ni kweli kama walivyosema wengine, tunakwenda kuufungua mkoa, tunakwenda kufungua ukanda wote wa kusini, Lindi, Mtwara mpaka Ruvuma kule tunakwenda kufungua. Kwa mfano kwenye masuala ya usafiri na usafirishaji tumejitahidi kwenye barabara, hatujamaliza, kazi inaendelea. Kwenye anga, ujenzi wa viwanja vya ndege Ruvuma, Mtwara, hapa Lindi, kama alivyosema Waziri Mkuu, awamu yetu ya pili, awamu ya sita, tunakwenda kujenga kiwanja cha ndege cha Lindi. Kwa hiyo kwenye masuala ya viwanja vya ndege nako tumejitahidi. Usafiri wa kwenye maji nao tunajitahidi, na tunafikiria usafiri wa reli, lakini hautagusa Lindi ila utawahusu.
Maana utaanza bandari ya Mtwara kwenda juu Nyasa, bandari ya Mbamba Bay. Kwa utarahisisha mazao yatakayolimwa Lindi, kurahisishwa usafiri kwa urahisi na kwenda nchi jirani za Mozambiki na Malawi na kwengineko. Kwa hiyo niwapongeze sana Lindi kwa maendeleo hayo. Nimesikiliza hata hivyo wabunge, wagombea ubunge waliokuja kuzungumza hapa, na nimesikia changamoto ambazo bado zinahitaji kufanyiwa kazi, na kwa ujumla nimekusanya maeneo kama matano sita. Eneo la kwanza ni barabara. Barabara bado, miundombinu ya barabara, madaraja bado kwa Tanzania nzima. Hii ni kipaumbele namba 1 kule mbele tunakokwenda, bado kunahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo masuala ya barabara tutaendelea kuyafanyia kazi, na kwa hapa Lindi tumeweka maeneo ambayo tumewapa kipaumbele, yapo kwenye ilani. Tunakwenda kuzijenga zile barabara ndefu zinazounganisha mkoa na wilaya zake, lakini kusema ukweli, kazi kubwa ya barabara imefanyika ndani ya mkoa huu. Lakini eneo la pili ambalo wamelisemea ni eneo la wanyama waharibifu. Hili nimelisikia maeneo mbalimbali ya ndani ya mkoa huu, hata Mtwara nimelisikia, lakini tumelibeba, tumeanza kulifanyia kazi kwa kuongeza idadi ya askari wale wanaolinda vituo mbalimbali, kuwalinda wanyamapori wasivuke kutoka kwenye maeneo ya hifadhi na kwenda kwenye mashamba ya watu. Lakini pamoja na hayo, tunakwenda kujenga tena vituo mbalimbali maeneo mbalimbali ndani ya mkoa huu, Mtwara na kwengineko, hata kule Ruvuma tatizo hili walikuwa nalo. Lakini zaidi ya hayo, tunanunua drones au ndege nyuki zinazoweza kufukuza wanyama hawa na kuwarudisha kurudi mashambani kwao. Lakini jambo jingine ambalo limesemwa kwa sauti kubwa ni masoko na stendi katika maeneo tofauti. Hili nalo linakwenda kuwa kipaumbele kule tunapoingia awamu ya pili. Suala la vyuo na vyuo vya VETA, hii kazi tumeifanya kwa kiwango kikubwa. Tumeifanya kwa kiwango kikubwa. Tumejenga vyuo karibu kila wilaya. Nadhani tumefanya kwa wilaya zaidi ya 100 na kuna wilaya ambazo hazijapata. Vyuo hivi vinaendelea kujengwa. Kila wilaya itakuwa na chuo cha VETA, lakini kila mkoa na vile vya mkoa viko 26, nadhani na wenyewe karibu tunamaliza mikoa yote. Kwa hiyo vyuo pamoja na vyuo vikuu mbalimbali ambavyo kupitia mradi wa HEET tumevigawa kwenye mikoa mbalimbali. Kwa mkoa huu wa Lindi kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya kilimo, lakini pia kuna chuo chengine viwili vitakuweko hapa Lindi. Lakini pamoja na chuo hicho kina chuo cha nishati na umeme ambacho kitakuja kufundisha vijana watakaotumika kwenye mradi wa LNG. Ujenzi wa chuo nadhani umeanza. Kwa hiyo Lindi inakwenda kuwa na vyuo vikubwa vitatu. Ndugu wananchi, pamoja na hayo niliyoyaeleza, natambua kiu yenu kubwa na ya Watanzania wote kwa ujumla ni kuona mradi wa gesi asilia kimiminika, yani LNG wa kule Likong'o Mchinga. Sasa mradi huu ni mradi mkubwa sana. Ni mradi wa dola bilioni 40, dola za Kimarekani bilioni 40. Sasa anayewekeza lazima awe na uhakika wa pesa yake anayokuja kuiweka hapa itamzalishia kitu gani. Lakini na sisi tunaoletewa mradi lazima tuwe na uhakika mradi huu tutapata nini kutokana na mradi huu na maliasili yetu inayokwenda kutumika. Kwa maana hiyo tumekuwa na mizunguko ya mazungumzo, ndugu zangu. Tumezungumza sana kwa miaka miwili sasa, tunakaribia kukubaliana. Tuko hatua za mwisho za kukubaliana. Baada ya kukubaliana kabisa kabisa, tutasaini mkataba na wataanza pirika za mradi.
Nachotaka kuambia Wanalindi, mradi upo, lakini hatuwezi tu kupokea mradi ambao usingekuwa na manufaa na nchi yetu. Lazima tuzungumze, tuelewane. Mradi utakapokaa hapa tujue tunapata nini, wanapata nini na tunaendaje. Kwa hiyo mradi, ndugu zangu Wanalindi, upo, ahadi iko pale pale, na ndio maana kile chuo kinaendelea kujengwa ili kuanza kuwafundisha vijana wetu ili wapate ajira kwenye hilo eneo.
Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyedhamiria kuifungua Lindi.
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera. Alafu tunazionyesha kule. Moja, mbili. Nasema yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale ndo rais. Jamani, yule mnayemuona pale amiri jeshi wetu. Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale mama wa taifa letu.
Kucheza Wanalindi, weka bendera juu na mikono juu.
Nasema yule
Peperusha bendera, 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 bendera. Lindi oye!
Haya, tusimame,